Mtazamaji, hebu fikiri hili. Sehemu uliyoitambua kuwa nyumbani inazama polepole ardhini.
Na mtazamaji, hii ndio hali inayozikumba familia 12 katika kijiji cha Mutongu katika eneo bunge la kaunti ya katika Kaiti, kaunti ya Makueni. Wakazi hawa sasa wakiishi kwa hofu kwa majuma kadhaa sasa. Moses Waweru na mengi zaidi.
Susan Mutia ambaye ni mjane amejawa na hofu. Hofu yake ikitokana na shamba lake ambapo amejenga makazi na ambapo ameishi kwa miaka mingi ikikumbwa na hali isiyo ya kawaida.
Ilianza tu na kamunyo kadogo tu, tukafikiri tu ni kakitu tu kamepita tu, kumbe tu ni mnyonyoko tu inakuja pole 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 pole, imemonyoka mpaka hata mtoto wangu mkubwa tu ninamuona tu kaburi yake tu, kwa vile ametolewa kabisa, hata sanduku imetolewa, tukabakia na nguo tu.
Nyufa kubwa ambazo zimetokea ardhini katika shamba lake hazifungui tu makaburi ya wapendwa wake aliyowazika tayari, lakini pia zinatishia nyumba yake.
Hatuwezi tukalala usingizi kabisa, sababu tumejawa na woga sana. Hata tumeanza sasa kukimbilia majirani tutafute usingizi. Kama leo hii hatujakaa hapa sababu miti inaendelea tu na kuanguka. Tumehamia kwa majirani, usingizi hatupati. Mporomoko bado unaendelea, iko karibu kufika kwa barabara.
Mkaza mwanawe Florence Mutunga amelazimika kujitafutia malazi kwa jirani yao baada ya eneo walilokuwa wakiishi kuzungushiwa kamba hii inayoashiria hatari na kushauriwa wahame. Familia 12 ambazo mashamba yao yameathiriwa na hali hii ya ardhi kudidimia na ambazo hutegemea kilimo kwa maisha yao, sasa wanahofia hali hii itawaathiri milele.
Kipakato kimeenda chini, mandizi yote imepotelea kwa mchanga. Sasa hata nyumba imeingia, tunashindwa. Serikali ilianza kutuambia itatuhamisha, itatuhamisha lini? Siharakishe. Sasa tuko kwa ni shida juu kukinyesha kidogo mnasikia sasa mambo ingine.
Hofu yake inaungamwa na mzee Peter Kavali mwenye umri wa miaka 70 ambaye anajaribu kutafakari kiini cha tukio hili lisilo la kawaida.
Inaonekana kama na huku chini kuna kuenda kunaweza kuwa kuko na mto, kwa sababu unaona hapa ni upande huu kuna imana na upande huu kuna inama, na huenda kukakuwa na huku chini kuko na kitu kinafanya hii kuwe kuna monyoka.
Kufikia sasa serikali ya kaunti ya Makueni, shirika la Msalaba Mwekundu pamoja na wahisani wema wengine wamejitokeza kuwasaidia waathiriwa kwa vyakula, huku juhudi zikifanywa kuwahamishia sehemu nyingine salama.
Kama national government tumepeana data kwa county commissioner ambapo ni households kama tuseme 12, na hivi karibuni kuna jambo litafanyika la kuwasaidia wale.
Yote tisa kwa sasa familia hizi zilizoathirika wako tayari kwa lolote, huku wakitazama makazi yaliyokuwa tegemeo lao yakizama ardhini. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.